Ikiwa mtu anatembea, anatakiwa salamu ile aitoe kwa mdomo. Wayakunu bilmusafahati liljalisi, na inakuwa kwa kupeana kwa mkono wale waliokaa. Wenzako wamekaa pale, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inapendeza zaidi utakapokuwa utawapa mikono, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tena unatakiwa uanze kulia uende kushoto. Kama watu wamekaa namna hii, usianze katikati uende huku, usianze huku kenda huku, anza kulia. Mkono wako wa kulia uko wapi? Angalia huu mkono wako wa kulia uko wapi? Kama mkono wako wa kulia si ndio huu, utaanza kwa yule aliyekaa upande wako wa kulia, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpaka unamalizia kushoto. Hivi ndivyo inavyotakiwa Sheikh. Lakini leo katika salamu hizi za mikono zimegeuka Sheikh, watu wanagonga ni aje? Ndio salamu ambazo kwamba zipo, ni aje, na yeye mwenzake anamgotea. Huu si Uislamu wapenzi katika imani. Tunajifananisha na wasiokuwa Waislamu. Itafute asili ya salamu hiyo inatokea wapi. Kama salamu hiyo haikutokea kwa wanamuziki hawa, vijana wanajua, si waingilii, na kama nawaingilia wafunge milango. Vijana wanajua masala haya. Oya vipi? Ah, safi buda, mchezo umeisha. Na ukimwangalia hadha yusamma Aliyun wa hadha yusamma Muhammad, wanasalimiana kwenye maamkuzi ya aina hii, wakati Mtume anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhu, mwenye kujifananisha na watu fulani na yeye ni katika hao. Kwa hiyo yule ambaye kwamba atakuwa amekaa, basi salamu yake inatakiwa ni kwa kupeana mikono. Wayakunu bilmuanaqati lilqadimi min as-safar, na inakuwa kwa kukumbatiana kwa yule ambaye kwamba atakuwa ametoka safari. Yaani mtu mathalan amesafiri, kama ni baba amewaacha watoto wake alikuwa amesafiri, Kama ni baba kamwacha mke wake au wake zake alikuwa amesafiri. Wakati anarudi pale nyumbani, watoto wake, wake zake kama nao ni wengi ama mke wake ni mmoja, anatakiwa wasalimie, kisha alafu wakumbatiane. Huu ndio upendo Sheikh. Lakini wapenzi katika imani, hebu jiulize swali wewe, mara ya mwisho umetoka safari, hata kama umeenda Isiolo kwenu, umeenda Marsabit, umeenda Marti, sijui umeenda wapi, umerudi na mikoba yako, umeingia ndani ya nyumba bali ushawahi kuingia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ukaanza kusalimiana na wake zako ama mke wako au na wanao, baada ya salamu mmepeana mikono, mnakumbatiana, mshayafanya haya? Lakini jitu likiingia limechoka, halikumbuki hata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mtihani, siingii sana. Anasema kullu hadha, yote haya, mimma yuwathiqu almahabbata baina almuslimin, ni miongoni mwa mambo ambayo yanatilia nguvu upendo baina ya Waislamu, kama jaa fi ahadithi rasuli sallallahu alayhi wasallam, ni kama ilivyokuja katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sikilizeni hadithi hizi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, la tadkhulul jannata, hamutoingia peponi, hata tu'minu, mpaka muamini. Pepo ya Allah huwezi kuingia mpaka uwe na imani. Wala tu'minu, na wala hamuwezi kuwa na imani, hata tahabu, mpaka mpendane kwanza. Awala adullukum ala shay'in, je, nisiwafahamisheni juu ya kitu, idha fa'altumuhu tahababtum, pindi mtakapokifanya hicho kitu mtapendana, mapenzi yatazidi baina yenu. Afshu salama bainakum, peaneni salamu baina yenu. Hii ni hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Muslim katika Sharhu Nawawi ala Muslimin, utakwenda kuipata hadithi hiyo. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, namaliza kwa sababu nataka kumaliza hii haki ya kwanza ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ambayo ni ya kutoa salamu peke yake, kisha haki nyingine zitafuata insha Allah. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, yusallimu rakibu ala almashi, Yule aliyekuwa juu ya kipando anatakiwa amsalimie yule mwenye kutembea kwa miguu. Yaani ikiwa uko kwenye gari lako, ikiwa uko kwenye baskeli pia ni kipando, ikiwa upo kwenye pikipiki, watu wanatembea, wewe ndio unatakiwa uwasalimie. Salamu alaikum wa rahmatullah. Sio wale wanaotembea kwa miguu au waliokaa washobokee kwa sababu wewe uko kwenye gari. Mheshimiwa, salamu alaikum. Na huwa tunakuwa hivyo. Salamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Vipi watoto wa jambo? We ngoja usalimiwe wewe, acha kiherehere. Huo si Uislamu. Yule anatakiwa yeye ndo akusalimie kwanza. Huo ndo Uislamu. Walmashi ala alqaidi, na mwenye kutembea anatakiwa amsalimie aliyekaa. Wewe unayetembea wapita barabarani hivi, wenzako wamekaa pale, wewe ndo unatakiwa uwasalimie. Salamu alaikum wa rahmatullah. Walqalilu ala alkathiri, na wale wachache wawasalimie wengi. Mkijiona nyinyi mko wawili na wale wako grupu la watu watatu zaidi wamewazidi, nyinyi wawili wasalimieni wale, hata kama ni watoto Sheikh. Maana kuna baadhi ya watu wanajikuza, hatujakataa, ndio ukubwa wenyewe huo. Hata kama ni watoto, kama ni wengi wamekaa pale, sio uingie pale uuchune. Kuuchuna bimaana ni kukasirika, unataka usalimiwe wewe kwanza. Umeingia pale wajikooza, hata kama yani hujaonekana hufai kusalimiwa wewe. Wewe ndio unatakiwa uwasalimie wale, kwa sababu wale ni wengi. Huo ndio Uislamu unavyotakiwa. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2160.